Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Ameweza kuandika hapo ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwa Kajala Masanja, kwa sababu jana bwana alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo yeye bwana kama mchumba wake, mume wake mtarajiwa, ameweza pia naye kuandika hapo ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwake kumtakia heri ya siku yake hiyo ya kuzaliwa. Ambapo Harmonize hapa ameweza kuposti picha ya Kajala Masanja pamoja na yeye akiwa huko nchini Dubai. Nadhani hapa alikuwa anaelekea airport kama sikosei. Alafu no, kama sio Dubai basi alikuwa hapa kipindi ameenda Arusha kumpeleka Kajala Masanja katika hoteli moja kubwa hivi katika kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Walikuwa nisubiria by the way, so zilikuwa ni kama surprise tu za hapa na pale Kajala anafanyiwa na Harmonize. So hapa Harmonize akaja tu akasema kwamba happy birthday love of my life, Miss Bantu, alafu akaweka emoji za makopakopa kama yote. Anasema to marry you is a dream and we are almost there inshallah. Anasema to make you my manager, it shows kiasi gani na kuamini kiasi kwamba wewe ni wa muhimu sana katika maisha yangu. Najua wengi wanakubeza, najua wengi hawaamini kwamba unaweza simama imara katika kazi. Anasema yenye ugumu wake, yes you can, najua unaweza. Anasema najua huna muda wa ku prove wrong anyone. Anasema you just wanna make me proud. Jua kwamba nakuamini sana na sina mashaka kabisa na wewe. Jumbe mzito kweli kweli. Anasema chopa Mjerumani, jembe ni jembe, they are for you. Beautiful lady, smart woman I have seen. You made me shine again. Nakupenda sana, nakupenda na kuheshimu. Anasema kukupenda na kukuheshimu, kwamba kwa kukupenda na kuwaheshimu wanawake wengine ndo kitu nimechagua. Anasema yes, mziki ni kazi yangu na mashabiki wa kike ndio nguzo yangu. Ila sidhani kama mwanamke anayenishabikia basi ananitaka kimapenzi. Hapana, akaweka emoji ya kucheka. Anasema nimegundua kundi la mashabiki zangu wengi ni watu wanaojitambua na wanajua maana ya maisha ya ushabiki, hanasa, kwamba na wanajua maana ya maisha, ushabiki na hanasa na kazi au kazi yangu haiwezi badili who I am. Anasema nilijiweka siku nitakapopata chaguo la moyo wangu, mtu aliyejitoa kupambana vita vyangu, sitojali ni wapi, saa ngapi, nafanya kazi gani. Anasema kwamba muuni nitampatia moyo na tulia zangu, finally it's here. Anasema love you homie. Anasema let's do this life thing. Alafu akaweka emoji, akamweka pale emoji ya love, akamtagi pale Kajala Masanja. I say. So hapa Harmonize anasema alijiwekea siku atakapompata chaguo la moyo wake, mtu atakayejitoa kwa ajili ya kupambana vita vyake. Anasema hatojali ni saa ngapi, nafanya kazi gani. Anasema muuni nitampatia moyo wangu na nitatulia zangu, na finally amempata Kajala Masanja. Huyu akaja akasema kwamba gazeti kubwa kweli kweli, lakini happy birthday roho ya Harmonize. Anasema true love never die. Watanzania kusomaga ni kazi kweli kweli, wanaogopa. Sasa kwamba kiazi wangu anakwama wapi kumuiga Harmonize jamani? Eti kiazi wangu anakwama wapi kumuiga Harmonize jamani? Haya bwana, kiazi wako labda hajalizishwa sana na wewe. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hope she proud of you today. Mwingine akaja akasema kwamba basi kaka inatosha, kwanza happy birthday yenyewe ishapita. Kwanza birthday yenyewe ishapita. Anasema hizi yese za nini sasa? Ashajua nampenda, inatosha. Huyu akaja akasema pita hivi, muache bwana, acha wivu. Yakaja akasema kwani nani anateseka? Unateseka wewe? Kwa sababu kwamba birthday girl una nini lakini? Mwingine akaja akasema kwamba mwache pacha wangu anaenjoy mahaba, kijana mdogo wewe hujui chochote kuhusu mapenzi bwana.
Kwa sababu kwamba leo ndo birthday day yake, hasa zile za tangu juzi ni shamra shamra tu. Vipi kwani unateseka? Kwa sababu kwamba alafu kazingua kuvaa mayebo bwana. Mwingine akaja akasema, mai wangu hivi kwa nini hawezi kuandika gazeti kama hili jamani? Huyu akaja akasema endelea kumpa moyo, ipo siku atakuandikia. Kwa sababu kwamba wanasema kuwa maisha yanaishi mara moja tu. Anasema ninaishi kila asubuhi ninapoamka na kuanza siku nyingine na wewe. Anasema I don't know what I ever did to deserve a woman as incredible as you. Anasema I want to prove that I'm worth of you, my baby. Anasema kwamba my words and action. Anasema may your birthday be as special as you. Anasema kwamba my love, kwa niaba ya baby wako asiyejua kuandika, anasema tunaassume leo ni birthday yako na mimi ndo nimekuandikia. Akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba sanamu lako lijengewe pale Kabwe. Anasema kwamba tafadhali, au lijengewe pale Mafiati. Akaja akasema Mafiati hapana, naomba likajengwe pale Kabwe, itakuwa unyama sana. Kwa sababu kwamba sasa mbona sina wa kumwandikia gazeti kama hili jamani. Akaja akasema njoo niandikie mimi. Watu bwana hatari kweli kweli, njoo niandikie mimi. Hapa mwingine akaja akasema kwamba unataka gazeti la aina gani? Niliandike hapa, waandishi tuko wengi. Mwingine akaja akasema kwamba unajieleza sana mwamba, umeanza kunikera sasa. Kwamba Harmonize anajieleza sana. Anajieleza mno. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.